The playlist.
King Kiba right here amekuja kuintroduce vijana wapya na wengine walikuwepo kwenye game, lakini inakuja ni official kama KINGS MUSIC RECORDS and stuff like that. Kiba, inakuwaje?
Yeah baba.
Kizazi kizazi sana, eh?
Kabisa boss. Yep.
First of all, miezi kama miwili imepita, kuna ushindi wa dunia uliofanya maeneo ya Canada. Kwanza ulipata mapokezi makubwa sana kule, niliona na balozi wa Tanzania kule Canada, na show ilikuwa ni ya kizazi sana, walikuwa wanaimba na wewe mwanzo mwisho, Kiswahili yale maneno, na sio tu hizi ngoma za sasa hivi, kuanzia kwenye Cinderella mpaka hizi ngoma za sasa hivi.
Yeah. Yeah.
Ndo mara yako ya kwanza kuperform Canada au ulishawahi kwenda kuperform before?
Ilikuwa mara yangu ya kwanza kwenda kuperform Canada.
Yeah. Ulivyoona vile mashabiki wanaimba na wewe mwanzo mwisho, naelewa kila experience unapokutana nayo kama msanii, kama mwanamuziki, kuna namna ambavyo mashabiki wamekuwepo na wewe toka ile siku ya kwanza. Kwa mfano Cinderella inaniambia ndo breakthrough ya Alikiba, na mpaka leo bado wanaimba na wewe hizi ngoma za aje, sijui unanipata.
Yeah.
Ile kwako ilikuwa ni experience gani?
Kwanza kabisa nilienjoy sana na vile vile imeonyesha jinsi gani kwamba watu walikuwa na kiu ya muda mrefu kuniona Canada, Toronto.
Yeah. Yeah.
Na niliweza kubahatika kwenda mji mkuu ambao ni Ottawa. Kwenda kule nikatembelea ubalozi wetu. Kazi inaenda vizuri na wako happy sana, nilifurahi sana kuwepo pale.
Yeah.
Yeah.
Oh yeah.
Yani hivyo yani nikabahatika ni kuenjoy kidogo nini. Ilikuwa fresh sana.
Treatment ya kizazi sana ile.
The treatment ya kizazi is very very nice.
Response. Yeah. Again, kipindi hicho ndo kulikuwa kuna zile taarifa za kwamba umesign kwenye Coastal Union kama mchezaji mpira, lakini again show kama ile ilionyesha ni kwamba still hata kama Alikiba atacheza mpira, kuna kitu ambacho ameshawekeza kwa mashabiki ambacho hakiwezi kupotea haraka kiivo. Music still bado utakuwa unaendelea kufanya, still unacheza mpira kwa sababu najua mpira ni moja kati ya kipaji chako cha kuzaliwa nacho way back.
Unaposema kwamba eti sijui music nafanya bado hawezi kupotea kihivyo, it means kwamba nimeacha muziki. Hapana. Muziki bado nipo na muziki it's my priority kabisa, priority ya kwanza kabisa katika kazi zangu zote.
Yeah. Oh yeah.
Muziki umeleta mufaya, muziki umeleta vitu vingi. Unanielewa? Kwa hivyo nafanya muziki kama nitakuwa natakiwa nifanye muziki, na kama nikiwa free nitafanya mpira, nitafanya vitu vingine.
Oh yeah.
Umeelewa? Leo tunacheza na Azam, lakini umeelewa niko hapa.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
So it means kwamba muziki it's my priority kabisa.
Una nafasi kubwa sana
Na nafasi kubwa ni kitu cha kwanza kwanza kabisa kabla hujafanya vitu vingine.
ya kizazi. Ya kizazi sana hiyo. Umekuwepo kwenye game almost miaka 15, na ndani ya miaka 15 kwenye game still bado jina la Alikiba lina pop up, linakuwepo pale juu, na miaka 15 vitu vingi sana vimetokea, na hii umeona ndo ufanye kama kuweza kurudisha katika kiwanda cha Bongo Flava vile ambavyo kimekutengeneza kuleta brand kama Mofaya na vitu vya namna hiyo, kwa sababu kupitia music vitu vingi vimetokea, lakini pia kurudisha kwa jamii kuweza kuja na KINGS Music, kama tuseme record label. Ilichukua muda gani mpaka kuweza kukaa nao na kusema kwamba this time now ndo inabidi sasa nianze kuja kuitambulisha?
Nilikuwa nikifanya lakini kimya kimya. Nilikuwa na wasanii before kabla sijapumzika kipindi kile before kurudi na mwana.
Yeah.
And then nikarudi na mwana nikasema kwamba nitakuja ku create label yangu ambayo nitakuwa natoa wasanii ambao na nitahakikisha kwamba muziki unaofanywa ni muziki ambao wa heshima, muziki mzuri ambao muziki kila mtu ataupenda.
Yeah. Yeah.
Ndio target. Na sasa hivi kama unavyoona KINGS MUSIC on air.
Oh yeah, kizazi sana.
Yeah, so tume launch leo na nyimbo tumetoa leo. Kwa hivyo hivyo tu yani.
Yeah. Najua Alikiba unaangalia vitu vingi sana kwenye music. Fundi ndo neno rahisi sana kulitamka kwako. Tukisema tumdefine Alikiba kwa neno moja tutasema ni fundi, si ndio? Yaani unaangalia vitu vingi sana kwenye vocal range, uimbaji wa mtu, kwenye uandishi, kwenye delivery yake, voice projections, hayo ni mambo ya kitaalamu sana huko. Ni vitu vingi sana unaangalia.
Yes.
Vitu gani ambavyo uliangalia katika hii timu ambayo unayo mpaka ukasema sasa inabidi niwatambulishe rasmi?
Kitu ambacho niliangalia ni talent zao tu. Talent tu peke yake. Talent ukiongezea na kusoma unakuwa super talented, si ndio? So yeah, kwa hivyo kitu ambacho nilichoona ni kwamba wanaweza walivyokuja pale nikawapokea vizuri, lakini walikuja mmoja mmoja, sio kila mtu alikuja, sio kwamba alikuja kwa pamoja, kila mtu alikuja mmoja mmoja. Kwa hivyo kitu ambacho Naweza kusema niliweza kuchukua muda wangu na kuweza kutrain kiupande wa vocal, kila kitu, maisha halisi ya mwanamuziki, jinsi gani unatakiwa uwe kwa vitu kama hivyo.
Oh yeah.
So yeah, na ikaweza kukick sababu imechukua kama 2 years, kuna 2 years and 3 years, kuna 1 year.
It's not a joke.
Yeah, it's not a joke kabisa.
Yeah.
Tumekaa kwa upendo, like it's like a family, tumeishi wote. Kwa hivyo yeah, unaweza ukaona jinsi gani watakuwa wameswitch kabisa.
Kizazi sana. Na this time ya tuseme kuwaleta kwao kwenye game imekuwa ni kitu cha kizazi pale ambapo the audio imekuwa ni official leo, lakini video tayari ilikuwa ishatoka, iko number 1 on trending na ni video ya kizazi sana.
Yep. Yep.
Kila mtu najua ana kitu chake ambacho umekuwa alikuja anakuja kwa, umesema kwa nyakati tofauti. Kila mtu najua ana kitu chake tofauti, si ndio?
Ndio.
Wewe kama mtu ambaye unasema umewacoach, uliweza kwenda kwa tofauti zao kwamba huyu nikimweka hapa kuna kitu hichi ata offer, kwa sababu hata wimbo wakati unaanza kuna mmoja ambaye ndo anaanza afu baadaye wanaenda wanapeana. Wewe ulichokifanya zaidi sana ni kuweza kupita kama unajazia tu, kama unapita tu, lakini kama nafasi nyingi hivi za kwenye kudeliver wamefanya wao.
Yeah.
Kila mmoja ana kitu gani unique tofauti na mwenzake kwa kuifanya iwe rahisi kabisa. Kwa mfano P Square, Paul na Peter. Paul alikuwa ni mzuri zaidi kwenye kutengeneza ngoma, kwenye kucompose. Peter ni mzuri zaidi kwenye kucheza.
Nachoshukuru Mungu ni kwamba ninapokuambia kwako talented namaanisha kwamba wamekamilika katika kila idara, ila wanatofautiana mawazo, wanatofautiana vipaji vyao ni tofauti.
Full package.
Kuna mwingine anacho alichokuwa nacho mwenzake yeye hana, na alichokuwa anacho yeye vile vile.
Yeah.
Mimi kuweza nikaweka vibaya bure, lakini ndio hivyo, umeelewa?
Yeah.
Kwa sababu kama huyu hapa Chidi ana produce, anatengeneza mziki, vile vile anatunga na vile vile anaimba na vile vile ana direct vile vile.
Wow. Ya kizazi sana hiyo. Oh yeah.
So yeah, na Kili naye anaimba, anatunga vile vile. Kwa hivyo pia vile vile ni mtu ambaye ana vision ya mziki unatakiwa uwe vipi, ana idea na nini, Karim naye ana sauti hatari kabisa.
I like that.
Na vile vile anaimba vizuri sana tu, na vile vile anajua kitu gani ambacho anataka katika mziki.
Yeah.
Kwa hiyo kama unavyoona target yao na nini, Abdu Kiba nadhani unafahamu.
Definitely. Yeah.
Yeah, kwa hivyo kama unavyoona mziki wanavyokuwa unavyotakiwa uwe exactly, mtu kabisa ukiona kabisa huyu amenidanganya katika mziki, anazingua alivyoimba huyu, utajua.
Sawa.
Umeelewa? Lakini mtu akikufurahisha na ameimba kiwa na mziki kabisa, utajua.
Yeah.
Kwa hivyo ni kama hivyo, haidanganya.
Haidanganyi. Sawa, mara nyingi sana umekuwa unamwaminia Man Maji, Man Water kwenye upande wa production, na kila mara ni kama vile mna chemistry fulani, mkiingia studio kinatoka kitu cha kizazi sana.
Yeah.
This time nimeona producer ni Moko Genius.
Moko genius.
Yes. Ulimwamini mpaka ukaona this time ufanye naye production, au ilikuwaje? Labda mmoja kati ya hawa member alikuja na hilo wazo?
I believe ili swali unaweza ukaniuliza baadaye, lakini acha niseme tu, kuna nyimbo fulani inaitwa Hela ambayo niliposti juzi.
Yeah.
Ile Hela nilifanya 2013 katika studio ya Chaders zamani kidogo.
Yeah.
Kwa hivyo ile studio nilipoifanya ile ngoma, ilikuwa na dansa wangu mmoja ambaye alifariki sasa hivi ni marehemu.
Yeah.
Aliipenda sana ile nyimbo, alikuwa anapenda kucheza na nini. Umeelewa?
Yeah.
Alikuwa anaitungia ile nyimbo. Umeelewa? Lakini sasa ikafika kipindi amefariki. Na nilipokuwa katika msiba nikakuta dancers wengi. Kwa hiyo nilifarijika kuwaona wako pale.
Yeah.
Kilichofanyika ni kwamba nikamwambia nataka tufanye nyimbo moja ya kucheza, na nyimbo yenyewe ambayo Ima aliitunga katika kucheza. Kwa hivyo nyinyi wote muicheze, afu tumdedicate yeye kwa sababu yeye alitengeneza, lakini kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu amempenda. Unaonaje? Wakasema poa bro, sisi tuko tayari na vitu kama hivyo. Haina shida. Kwa hiyo nikaona poa. Kwa hiyo nilipokuwa safari, bahati nzuri Moko alikuwa tayari ameshaivua katika ile beat ya nyimbo ya Hela nilivyotengeneza kipindi kile, akaiweka kileo sasa.
Yeah. Kaibadilisha.
Umeelewa?
Yeah.
Moko genius.
Yeah.
Pale ndo nilipomuona kweli huyu jamaa genius.
Oh yeah.
Kaitengeneza imekuja yani utafikiri nimerekodi jana.
Kai transform.
Umeelewa? Kai transform, akachukua vocal tu akagonga tofauti. Umeelewa? Akaweza kunitumia ile beat. Alivyonitumia nikapata nafasi ya kufanya video, lakini video sikuweza kufanya na dancers wale ambao walikuja.
Yeah.
Lakini nilitamani kufanya nao, but nilikuwa somewhere else huko. Wapi?
Mombasa. Nilikuwa Mombasa, umeelewa eh?
Oh yeah.
Wakati niko Mombasa sasa nikaweza kupata dancers wengine ili kuweza kufanikisha lile swala.
Oh yeah. Yeah.
Ndio Moko niliweza kuweza kumuelewa pale, na alivyofanya vile akani convince kwamba niweze kwenda tena studio yake. Kwenda kwenye studio yake akawa ametalisha ngoma nyingi nini, ametengeneza ngoma za vijana wangu, yani hivyo yani. Jamaa nadhani anafahamika ama yuko sawa, yuko sawa na mimi nimempitisha, that's why unaona nimekwenda nikafanya naye ngoma.
Yeah, definitely. Yeah, kizazi sana. So hii inakuwa ni kama Kings Music Group au ni bado itakuwa tu hivyo Kings Music Records?
It's a record label. Na vile vile at the same time ni chuo cha muziki.
I like that. So powerful. Yeah, kizazi sana.
So yeah, unaweza ukaja ukajifunza na kusepa. Unaweza ukaja ukajifunza na ukakaa.
So kuna room pia ya hata wasanii wengine, kwa sababu this time ni kuweza kuwainua vijana wenye ndoto, nia na kipaji cha muziki.
Hawa ndio watakaoendeleza Kings Music Label na hicho chuo. Jinsi Watanzania watakavyokuwa wamewapokea na kuwakubali na nini, wakawapa nafasi, ndio kitu ambacho kitawezesha Kings Music chuo kiweze kukua kikubwa zaidi, hata kiwe promoted katika maradio na nini na nini, kwa sababu nimekuwa music director in nature by yani hivi hivi tu yani automatically naweza nikajua kwamba this is
Yeah. Yeah. Imekuja tu. You can tell yani.
Mpigeni makofi. Unaweza
Kizazi sana eh.
yani automatically tu imekuja, so yani hivyo yani, umeelewa?
Yeah. So kutakuwa na yani kuna tofauti kati ya Kings Music Record pamoja na Rockstar, kwa sababu najua pia zote zinaendelea au zinakutana katikati.
Hii iko hivi, Rockstar ni kampuni yangu, sawa, na vile vile atakayeweza ku penetrate kutoka Kings Music akafika mbali, anakuja juu, anakuja Rockstar.
Akapiga hatua. Oh yeah.
Very easy.
Ya kizazi. Still bado upo Sony again.
Of course niko Sony, yeah.
Oh yeah. Kwa hiyo hatua tena zikipigwa.
Vile vile waweza wakaenda Sony vile vile.
Au sio? Yes, boys and girls, ladies and gentlemen, Kings Music Record in the house. For the very first time, kwa mara ya kwanza, we got King Kiba right here. And introduce vijana ambao wana vipaji ambavyo yeye ameshavi verify, amevipitisha, amevipiga kitiki cha blue pale kama ni kwenye IG au Twitter. So utakuja kusikia uwezo wao and stuff like that. Do not go nowhere. Still running this 1 minute, the MVP, half man of amazing LilOmmy.
The playlist.